Okay.
Umeona? Tumeongezewa kamuda. Umeona? Kanusu siku. Umeona?
Sawa.
Tujaribu kurekebisha njia zetu. Umeona? Kwa sasa kutoka Ijumaa kuingia Jumamosi.
Sawa. Mm.
Sawa. Kwa hiyo unyakuo utatokea hapa katikati.
Mm.
Muda unapatikana kwenye hii namba hii 6.
Mm. Mm.
Saa 6 usiku.
Okay.
Hata kama siku inabadilika, kama mfano siku inabadilika saa 6 usiku, itatokea saa 6 usiku.
Yeah.
Siku kama inabadilika saa 12.
Mm.
Sawa, Mungu akasema akafanya kazi zake, ikawa asubuhi, ikawa jioni siku ya kwanza.
Mm.
Sawa. Kama siku ina masaa 24, sawa.
Mm.
Sawa. Yale ile mchana tumeshaumaliza. Tunaenda kumalizia ule usiku.
Mm. Okay.
Kabla usiku ule haujaisha, sawa, hapa katikati tunakuwa unatokea kabla tujaifikia ile siku ya ngapi?
Mm.
Siku ya saba ambayo ni miaka 1000, ambayo ni siku ya Sabato ya kustarehe.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo unyakuo unatokea hapo nyuma, alafu siku ya Jumamosi ina maana tunaingia kwenye kustarehe siku ya Sabato.
Okay.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo unaona hapo kwamba anasema hapa, anasema Mathayo 24 huku chini anasema kwamba
Mm.
na siku hizo itakuwa kama siku za Nuhu, watu wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, wakifanya mambo yao, unyakuo utatokea.
Mm.
Si ndio?
Okay.
Mimi nimekwambia ni saa 6, si ndio?
Mm.
Inawezekana ni usiku au ni mchana. Sawa?
Mm. Mm.
Ni saa 6, yani inagonga kwenye saa 6 sasa.
Okay.
Mathayo anasema hivyo. Nakuja Mathayo 16 naye anasema ufalme wa mbinguni umefananishwa na wanawali 10 walikwenda kukesha na taa zao.
Mm. Mhm. Mm.
Umeelewa? Na Ufunuo kule anasema uwe mwenye kukesha ukaimarisha mambo yaliyokufa, yaliyosalia yanataka kufa.
Mm.
Sawa. Maana yake, sawa,
Mm.
unyakuo utatokea usiku. Sawa.
Okay. Okay.
Sasa basi kitakachotokea ni kwamba hivi, sawa, tukio moja linatokea dunia nzima.
Mm. Mm.
Sawa. Kwa maana kwamba unyakuo wakati sisi hapa ni saa 6 mchana, Marekani kule ni usiku.
Mm. Okay.
Sijui umeelewa?
Nakupata.
Kwa hiyo unyakuo ukitokea mchana kwetu sisi itakuwa ndo katika Mathayo 24 kwamba watakuwa wakila na kunywa na wakifanya sherehe zao na kuozesha na biashara zao.
Mm. Okay.
Utatukuta mchana. Mathayo ile itatuhusu 24. Sawa.
Okay. Mm.
Ikitokea kule Marekani ni usiku, itawahusu kwenye Mathayo 16.
Mm. Mm.
Wanawali walienda kukesha na taa zao. Sawa. Pale Ufunuo 3 nasema huyu mwenye kukesha ukamilishe mambo yaliyosalia ambao anataka kufa, ninakuja kwako kama mwizi, utajua saa nitakayokuja.
Okay. Mm. Okay.
Umeona? Umeona hesabu zinavyokwenda. Kwa hiyo tukio linatokea ndani ya muda huu ila kwa dunia nzima.
Mm. Mmoja
Kwa hiyo kuna watu ambao itawakuta ni mchana, kuna watu ambao itawakuta ni usiku.
ni usiku.
Umeona? Kwa hiyo Biblia haijapingana hapo. Hicho kieleza kwenye Mathayo 16 ikaeleza kwenye Mathayo 24 ni hicho hicho.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tukio ni hilo ni moja. Ila kwenye hali yetu sasa duniani ndio kutakuwa kuna utofauti kwamba hawa ni mchana, hawa ni usiku.
Mm. Mm. Kulingana na majira ya dunia na saa za kinani.
Ya dunia, za kibinadamu.
Sawa. Vitabu hivi viko vingapi?
Vitabu hivi vya mwisho wa dunia.
Hivi ambavyo umeandika, vitabu ulivyoandika wewe.
Mwisho wa dunia.
Mm.
Au yani idadi ya vitabu au ambavyo aina ya vitabu viko vitatu.
Aina. Mm. Mhm.
Yani iko mwisho wa dunia hiyo 2673, alafu kuna ujio wa Yesu Kristo mara ya pili 2696, sawa.
Mhm. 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 Mhm.
Alafu kuna huo ujumbe wa wanawake wote wanaojipodoa na kujiremba.
Okay. Mm.
Baada ya hivyo ndio nitaanza kutoa vya ushuhuda sasa kwamba kuna 1 2 3, kuna hiki na hiki, kuna hiki na hiki, kuna hiki na hiki.
Okay.
Umeona?
Okay.
Sisi tunaona miaka 600 ni mingi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini tumepata neema, tunapewa ujumbe mapema.
Okay.
Wanaokuja wapate taarifa. Ukumbuke Nuhu aliambiwa ajenge safina. Nuhu alihubiri miaka 100 ambao kwa Mungu ilikuwa ni siku moja tu.
Okay. Okay.
Wakati ile eti siku moja kwa Mungu ilikuwa ni saa moja tu.
Moja. Okay.
Ile saa ilivyoisha ikabaki sekunde.
Mm.
Sawa, ilibaki sekunde dakika 3.5.
Mm.
Sawa. Hizi sekunde dakika 3.5 ni dakika 3.5 kwa Mungu ni miaka 7 kwa mwanadamu.
Okay.
Dakika 3.5 kwa Mungu, dakika ni miaka 7.5 ya mwanadamu.
Okay. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo baada ya Nuhu kumaliza kujenga safina, akaambiwa kwamba baada ya siku 7 ingiza viumbe wote, baada ya siku 7 mimi nitanyeshea mvua dunia.
Mm. Mm. Mm.
Umeona hesabu na Mungu anasema baada ya siku 7.
Okay.
Anagotea kwenye hizo 7.
Mm.
Baada ya siku 7 nitanyeshea mvua siku 40 usiku na mchana. Maana yake pale Nuhu anapopewa maagizo, maana yake saa ilikuwa imeshaisha.
Okay.
Okay.
Ile saa moja kwa Mungu ilikuwa ambayo ni miaka 100 kwa mwanadamu ilikuwa imeshaisha, sawa. Ikabakia sekunde.
Okay.
Imebakia sekunde yani na wiki sekunde 5 kwa Mungu.
Moja. Okay.
Kwa mwanadamu ni ndio hizo siku ngapi?
Yeah.
Siku 7.
Okay.
Umeona? Kwa Mungu sasa imebakia saa moja, akampa taarifa Nuhu, tengeneza. Saa limeisha, kabaki sekunde 5, akamwambia ninamwaga mvua, ingiza vitu vyote.
Okay.
Ndio kilichotokea. Umeona? Kwa sisi tuna neema, tumeambiwa yani sisi yamebakia masaa 6.
Okay, sawa.
Umeona? Amen.
Vitabu hivi watu wanavipataje? Watu watauliza hapo najua, na wengine watapenda kusoma.
Hivi vitabu vipo vinagaiwa bure. Kuna watu wanachangia, wanatuma sadaka zao, tunavitengeneza, tunavigawa bure. Sawa. Yani kama mtu aamini huo ujumbe haimaanishi kwamba Mungu atashindwa kuufikisha kwa watu.
Mawasiliano yako sasa ni rahisi. Okay.
Sawa.
Okay.
Mtu kama haamini, Mungu atatumia watu wengine watachangia, ujumbe utafanyaje?
Okay.
Utaendelea kuwepo. Yaani kutokuamini kwako hakumfanyi Mungu kufanyaje? Kuzuia ujumbe wako usiende. Ila wewe utahukumiwa kwa sababu hauamini.
Okay.
Kwa hiyo vitabu vinapatikana, tuko tunavisambaza mikoani.
Yeah.
Tunaendelea kuchapisha. Tulichapisha ilikuwa ni 1500 mara ya kwanza, tukavisambaza hapa kama tukatoa 200, Mwanza tukapeleka 300, umeona? Dar es Salaam tukapeleka kama 700 hivi. Na vingine tukawa tunasambaza sambaza, mtu akihitaji bwana anahitaji vingapi unamtumia.
Okay.
Umeona? Kwa sasa hivi tuko tumeshachapisha kama 2000 sasa hivi.
Okay.
Umeona? Kwa 2000 hiyo bado havitoshi. Sio kwamba vinatosha. Unajua kitu cha kugawa bure tofauti na kuuza. Ingawa tunauza ilikuwa vinatosha. Lakini kwa sababu hatuuzi, inatakiwa ujumbe ufike bure, ufike kwa watu. Kwa hiyo ni havitoshi, ni vichache. Umeona? Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza hivyo hivyo, tunaendelea kuchapisha na kuvigawa. Kwa hiyo vingine tunapeleka Arusha, Arusha bado hatujapeleka, Dodoma huko Mbeya bado hatujapeleka, lakini Mwanza tumepeleka hivyo 300, lakini tutapeleka tena kama 500 au 800.
Okay.
Umeona? Na Arusha tutapeleka, Dodoma tutapeleka, na hapa kama tutarudia tena ili viweze kuwafikia watu wote. Lakini kwa mfumo wa sijui wa kwenye simu PDF hiyo bado.
Sawa, rudia. Yeah. PDF sijui nini zile. Okay.
Huo mfumo bado hatujaweka.
Okay, sawa.
Tumeshatengeneza kipo, lakini hatuja kiruhusu bado.
Okay.
Kitaruhusiwa mwakani.
Sawa.
Umeona? Ambapo mwakani kitabu ambacho kitatoka zaidi kitakuwa ni hichi cha pili sasa, Ujio wa Kristo mara ya pili 2036, kwa sababu sasa hivi kinachotoa sasa hivi ni hichi cha mwisho wa dunia.
Okay.
Lakini hivyo vya Ujio wa Kristo mara ya pili tumechapisha tu kidogo tu, kwamba sema kwa sababu sikuja navyo hivyo, kwamba yani kwamba sio hatugawi, lakini kwamba ukija kwako hebu shika na hichi upate kuona, yani hakijawa rasmi.
Okay. Okay. Yeah. Sawa.
Umeona?
Taja basi mawasiliano yako tena hapo kwa mara nyingine ili iwe rahisi mtu akitaka labda pengine maombi, akitaka kufanya chochote, kitabu, kuuliza issue yoyote. Yeah.
Namba zangu ni ya Voda ni 0765 943 978. Na Airtel ni 0686 44 88 80. Kwa hiyo ya Airtel ndio iko WhatsApp.
Na unapatikana wapi? Mkoa gani?
Mimi kwa sasa hivi niko Bukoba, lakini ndio niko kwenye harakati za kutoka
Okay.
kuhamia Dar es Salaam.
Na okay.
Umeona? Kwa sasa hivi kwa muda ambao niko Bukoba ndo nakuja Kahama hapa, nasali narudi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikitoka huko nikienda Dar es Salaam nitawajulisha wale ambao nawasiliana nao, au wale ambao wanafuatilia kwenye channel yangu, basi watapata kujua.
Sawa. Yeah. Channel yako inaitwaje?
Channel yangu inaitwa Unyakuo TV.
Unyakuo TV. Sawa.
Unyakuo TV.
Sawa. Nikutajie pia na mimi namba yangu hapo ili kama uko sehemu yoyote ambako unajua pengine una shuhuda, unajua kuna mtu ana shuhuda huko unapokaa, unisaidie kukutana naye kwa sababu sio rahisi pia kukutana na watu. Mimi niko sehemu moja, najuaje mtu yupo huko? Kwa hiyo Mara nyingi sana nimekuwa, kwa mfano hapa tunakutana na watumishi na watu mbalimbali, mara nyingi ni hiyo nakuwa nakutanishwa na miongoni mwenu. Kwa hiyo namba yangu ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Prophet, tunakushukuru kwa muda wako.
Amina, amina.
Na tumejifunza mambo mengi.
Amina, amina.
Tumejifunza mambo mengi, lakini tumeona pia namna ambavyo Yesu pia huwa anafanya nini? Yaani kuna anaweza akakutokea tu mtu yoyote kulingana na neema ulionayo au namna ambavyo anataka yeye, kwa sababu wewe sio wa kwanza ambaye kusema ulikutana na Yesu sio ukakupeleka mbinguni wapi huko wapi, wako watu wengi, umeelewa?
Yeah.
Na najua wengine tutakutana nao, na hii sio tu Tanzania, sababu tunafuatiliaga hata zingine, unakuta katika nchi huko wengine sijui China, wazungu wapi, unakuta watu wanaeleza experience za hivyo.
Yeah.
Sasa unakuta mtu mwingine mpaka huyo ni mbibi kabisa anaeleza hivi, unajua sababu kuna watu wengi wanaona kama ni wengine ni kama vitu ambavyo haviwezekaniki, wengine wako watu ambao hawaamini hivyo.
Amini.
Sasa mtu ambaye huamini Mungu labda bado hujamjua vizuri, yani inawezekana kwenye asilimia fulani za kumjua Yesu bado hujazimaliza, upo kwenye kiwango fulani hivi, umeelewa eh? So yeye ana uwezo kufanya chochote, hata hapo ulipo anaweza kukutokea. Hata kama unaona wengine wanasema ni kwa sababu yeye ni Mungu, ana utukufu sana, kwa hiyo hawezi kujitokeza kwa mtu. Hasa kama ni Mungu na aliweza kuja akauvaa mwili, maanake si alijipunguza fulani ile utukufu wake.
Kama mwanadamu.
Umeelewa? Sasa anaweza akaja hata kwako pia, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. So usiwe kama umemaliza, sababu ukisema Mungu hawezekani, yani Mungu sasa unakuwa wewe unamwekea mipaka.
Unamwekea mipaka.
Kwa hiyo Mungu wako unayemwamini wewe huyo ni kama tayari amemalizaga, yani fulani hivi yupo kwenye kaboksi fulani, ameishia hapo uwezo wake.
Yani unamwekea mipaka. Yaani kwamba yaani Mungu aliyeumba mbingu na nchi akaumba malaika na wanadamu wote, na mwanadamu akafanya mambo unayoyajua wewe makubwa, akajenga gari, akajenga gorofa, Huyo Mungu aliyemuumba huyo mwanadamu, sawa, unamwekea mipaka kwamba huyo Mungu hawezi. Alafu hapo hapo unaamini mchawi, unaamini jini anaweza kujigeuza kuwa mwanamke, anaweza kujigeuza kuwa mbwa, anaweza kujigeuza kuwa mahali popote, yani kufumba na kufumbua yuko Marekani. Alafu huyo malaika, huyo shetani mwenyewe aliumbwa na huyo huyo Mungu. Alafu ukiambiwa habari za Mungu unabisha, unasema haiwezekani. Yaani umemwekea Mungu mipaka. Ndio tunasema kwamba Yesu alikuwa na mengi ya kutuambia. Akasema nikisema niseme yote hapa sitaondoka kwa sababu ni mengi. Kwa hiyo ninawaachia Roho awasaidie, sawa, kuwafunulia.
Okay. Okay.
Ndio sisi tunafunuliwa, tunaandika vitabu, tunaeleza kama walivyofunuliwa kina Yohana, kina nani, kina Paulo wakati wanaandika kulikuwa na Biblia?
Hamna.
Ilikuwa ipo, si ndio? Lakini baada ya yote Mungu akatengeneza mtu, akampa akili na uwezo wa kukusanya vitabu vile vyote, akaviweka mahali pamoja, vikaitwa Biblia.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Na sisi tunaandika, tuwezi sisi tukatengeneza Biblia yetu. Sisi tunaandika kitu tumeambiwa andikeni, sisi tunaandika, tunasambaza. Mungu mwenyewe kama itampendeza atatuma tena mtu mwingine, atakusanya hivyo vitabu, atatengeneza kitabu chake, kama kitaitwa Agano la Mwisho au kitaitwa Agano la Unyakuo, kama mimi nitakavyoita, nikisha kibatanisha chote kikawa kikubwa, nitakiita Agano la Unyakuo. Sawa. Kwa hiyo Mungu mwenyewe atajua atakavyofanya. Sawa. Ndivyo ilivyo. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo simwekee Mungu mipaka. Anasema mbona imeandikwa kwamba Mungu amesema asipoona Musa anasema, alimwambia Musa, mtu akiniona mimi anakufa. Wewe unasemaje umemuona Mungu bwana? Mungu ana njia nyingi. Sawa, Mungu ana njia nyingi. Biblia imeshakwambia kabisa na amekuainisha kwa Musa alionana na Mungu kwa umbo la kiroho. Ibrahim aliona na Mungu kwa umbo la kibinadamu. Na akaja kwetu kina Yohana, kina Petro alimuona kwa umbo la kibinadamu. Umeona? Kwa hiyo Mungu hana mipaka, anakuja kwako kama anavyotaka yeye. Anaweza akaja kama mtoto mdogo. Akwambia naomba hela ya pipi. Umeona? Kaja kama mzee, bwana naomba lifti. Umeona? Kumbe anakupima. Umeona?
Okay.
Wewe unatoka nyumbani, unasema unaenda kanisani, anatokea tu kama mtoto tu hapo. Anakwambia nina njaa, sijatoka jana, nina njaa, naomba unisaidie nikanunue vitumbua. Na wewe unaenda kanisani. Unadharau. Umeona, unamdharau pale, unaenda kutoa sadaka kule kanisani 10,000 shilingi ngapi?
Okay.
Wakati pale amekuomba 200. Kwa hiyo ni imani Mungu anakufanyaje? Anakupima. Ni njia za Mungu hazichunguziki. Umeona? Ndio pale pale mwenye Mathayo anasema wengi watakuja mkono wa kushoto.
Yeah.
Yaani anasema wengi, hawana idadi, watakuja mkono wa kushoto. Ataambia siwajui nyinyi kamwe.
Tumefanya muujiza, tumetoa pepo, wanasema siwajui. Lakini amesema watakuja mkono wa kulia, ndaambia njoni mliobarikiwa na baba yangu, mkono wa kuume ili mfanyeje? Mpate kustarehe. Hajasema ni kiasi gani, amesema tu atawaambia mje. Wasema nilikuwa na njaa mkafanyaje? Mkanilisha. Nilikuwa na kiu mkanivesha. Watasema Bwana, lini tulifanya hayo mambo? Yaani hata wenyewe hawajui.
Okay.
Lini tulifanya hayo? Watawaambia mlipomsaidia mdogo kati yenu, mlinisaidia mimi. Mlipomvesha mdogo katika mlinisaidia mimi. Kwa hiyo kusaidia sawa, ni Mungu anakuwa anakupima. Una pesa ndani, kuna watu hawana, hawajui watakula nini. Wewe una pesa hazina kazi, umeziweka tu benki huko. Watu wana shida, watu wanakufa. Mtu amekosa tu shilingi 10,000 ya kumhudumia pale, umeona? Hana akili ya kwenda kuombewa. Sawa, ana akili tu kwamba atoe 10,000 pale atibiwe. Hana hiyo hela. Umeona? Na wewe pesa unazo tu umekaa nazo. Umeona? Badala ya kumuokoa mtu. Kwa hiyo sasa wale ambao alijitokeza kwao, watu wakasaidia, bwana naomba maji ya kunywa bwana. Mtu kampa maji. Mwingine baada ya kumpa anasema huyu atakuwa ni jambazi amekuja kunichunguza. Kumbe mtu anaomba maji, ana shida, ametembea kwa miguu, amechoka, wewe unamdharau. Hujui kwa nini Mungu anamtembeza vile. Umeona? Na Mungu anasema mimi ni hekalu la, mimi ni hekalu la, nyinyi hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yenu. Umeona? Mtu akijiharibu, wewe ukiharibu huo mwili na Mungu atakuharibu. Umeona? Kwa hiyo Mungu anakaa ndani yetu. Kwa anapokuja mtu anakuja na kuomba, Inawezekana Mungu yupo ndani yake huyo mtu. Unapimwa. Sasa wewe unakuwa hauelewi. Umeona? Unaachwa hivi hivi. Unaishia kwenye moto hivyo hivyo.
Sawa.
Amen.
Amen.